Ni kama mnaofahamu utaratibu wa chama chetu kwa nafasi za ubunge na uwakilishi, uteuzi wa mwisho unafanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwa mujibu wa katiba ya CCM kwamba kamati kuu inakaimu ama inafanya kazi kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa kama itakuwa haikuitishwa. Na kama unafahamu kwamba tulipata msiba wa jimbo la Kwahani na baadaye ikabidi nafasi hiyo itangazwe na bunge kama nafasi iko wazi, na baadaye tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikatoa tangazo rasmi na ratiba rasmi ya uchaguzi mdogo tunaita by election, ili kuziba hiyo nafasi. Kwa mujibu wa katiba tunatakiwa nafasi ndani ya siku 90 iwe imepata mwakilishi wa wananchi. Chama cha Mapinduzi kama mdau ilifanya taratibu zake kutangaza, makada wakajitokeza wakaomba nafasi, makada wanafika kama nadhani kama 11 wale kama sikosei. Baadaye chama kikikaa vikao vya awali kuanzia jimbo, wilaya, mkoa. Baadaye kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho ndio chombo cha mwisho kwa hapa Zanzibar ikakaa, na baadaye sasa kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa kamati kuu ya dharura ikaitishwa ikakaa na ikakutana pale Kisiwandui siku ya Jumapili kama ulivyosema, chini ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Baadaye katika majina ya makada wale wote, jina la ndugu Hamis Pele likapitishwa kuwa yeye sasa ataiwakilisha CCM kwenye kinyang'anyiro kile. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeshajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashiriki uchaguzi na tunaanza kampeni. Baadaye hatuna hofu kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na Rais Samia na Dr. Mwinyi. Hatuna shaka CCM tunaenda kushinda mapema tu, na ukizingatia, unajua vyama viko vingi, watashiriki wengi, lakini tayari wapinzani wetu washatia mpira kwa pani kwa hofu ya kuogopa kipigo.
Ndio.
Lakini sisi tunaendelea kama chama cha siasa na kampeni tunaanza kesho kutwa tu, na bahati nzuri nikwambie kabisa tushapanga kampeni uzinduzi. Tunatarajia naibu katibu mkuu Mohamed Said Dimwa atazindua kampeni hizo, na tutakuwa na mikutano mitatu ya hadhara. Mkutano wa pili utakuwa jumuiya zetu za chama UWT, wazazi, vijana, siku hiyo itakuwa yao wao. Na katika kufunga kampeni hizo tunamtarajia mjumbe wa kamati kuu na makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdallah, yeye ndo atatufungia kampeni hizo. Kwa ile mikutano ambayo mikubwa mitatu tumepanga, lakini kutakuwa na mikutano mbalimbali ambayo itaandaliwa na wilaya, mkoa na jimbo, na kampeni kama za kawaida zitaendelea kwa jimbo zima.